Leo ilikuwa ni siku yetu ya furaha pamoja na watoto wetu wa PP2 wale walikuwa wamehitimu kuingia darasa la kwanza, na pia na wazazi wetu na management. Ilikuwa ni sherehe iliyokuwa nzuri sana. Watoto wetu walikuwa 80 na kila mwaka watoto wetu huwa wanaongezeka. Nashukuru the management na zaidi manager wetu Bwana Isaac kwa vile kila wakati huwa anatuhudumia kwa njia ambayo inastahili. Pia tunashukuru kwa ajili ya assistant manager, head teacher wetu, na zaidi walimu wa ECD section ambao hawapumziki hata dakika moja. Wamejitolea kwa hawa watoto wadogo ambao wanakuja hapa bila kujua chochote, na kila wakati hawa walimu huwa wana upendo na wanawaangalia watoto hawa kwa njia ambayo inastahili. Pia siwezi kumsahau caretaker wetu ambaye anaitwa Fatuma ambaye anawaangalia hawa watoto kwa njia ambayo inastahili. Langu ni kuwaomba wazazi wetu mwaka wa 2026 waweze kutuletea watoto wa PP1 kuanzia wale wako na 4 years. Pia tuna nafasi ya PP2. Tunawaomba wazazi wetu wazidi kutuletea watoto wao, na tunashukuru sana kwa vile wametuamini. Tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu kwamba by next year lengo letu na maoni yangu ni kwamba hii shule yetu tuweze kuiendeleza zaidi upande wa ECD section, tuwe na a very modern ECD section. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile shule hii ilianza mwaka wa 2000 na tangu mwaka wa 2000 tumekuwa na sherehe tofauti mpaka tumefikisha wakati huu. So langu ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na upendo zaidi kuangalia hawa watoto wadogo.
Ndio niende nikutane na manager nimwambie ile mtoto wa 11 usilipe fees. Tutajikaza. Tumefurahia sana wanafunzi, nyinyi ni wanafunzi wazuri. Wavulana wetu tabia nzuri. Najua ukiwa na watoto wawili watatu huwezi kosa mmoja hivi hivi, lakini tunang'ang'ana nao. Tuko na timu nzuri ya walimu. Tunasaidiana ili kunyoosha hawa watoto, masomo yao yawe mazuri na pia tabia. Kelele imezidi. Haya, nitaendelea. Kuna mambo ambayo ningependa kuwafahamisha wazazi kabla nimuite deputy manager. I hope wazazi wanasikiza. Kesho ni siku ya Jumapili, wanafunzi watakuwa nyumbani. Jumatatu ni siku ya mashujaa kama sijakosea, watoto watakuwa nyumbani. Watoto wanatarajiwa kuwa shule siku ya Jumanne. Siku hiyo mtihani ambao tulikuwa tuufanye siku ya Ijumaa jana, itabidi waufanye siku ya Wednesday, Jumatano. Kwa hivyo kutakuwa na mtihani siku ya Tuesday na siku ya Wednesday. Siku hiyo ya Wednesday ndio tunamaliza tukifunga shule. Na naomba wazazi, kuna mahali tuliandika tukasema watakuwa na snacks sharing. Kwa hivyo hiyo siku, najua siku nyingine tumewakataza wasibebe snacks, lakini hiyo siku tunawaruhusu watabeba snacks, lakini zile snacks ambazo ni healthy, zile za afya kwao. Kwa hivyo hiyo siku watakula kama darasa, wajipange na mwalimu wao. Thursday walimu wetu watakuwa na nafasi ya kusahihisha mtihani. Alafu Friday ni rehearsal day ya grade 6 na 9. Hiyo siku hatutaki mtu mwingine hapa. Ikiwezekana ni walimu wetu wakiruhusiwa watakuwa hapa wakiendelea na hiyo na kusahihisha na compiling ya assessment. Tumeonelea mje hapa Saturday kuchukua files. Tutaongea na wale wazazi wengine, lakini kwa sababu mko hapa mpate first hand information. Kwa hivyo you'll be here on Saturday to pick the files, academic files za hawa watoto. Siku hiyo hiyo ya Saturday kutakuwa na prayer day ya grade 6 na 9. Najua naibu manager pia anaweza izungumzia hiyo siku. Wazazi mnakumbuka mliitishwa kitu kidogo, kwa hivyo wamejipanga, hiyo siku ni yao, watakula mapochopocho, wataombewa na chefs, kwa hivyo itakuwa ni siku yao.
Sidii runtii waad garanaysiin, iskuulka ruuxa oo ugu weyn oo lagu ixtiraamo waa adiga nagu aamintay ilmahan, ama ha yaraado ama kalaaska u sarreeya, kalaaska sagaalaad ha noqdo, adiga nagu aaminto waalidka oo intaasoo kalsooni noo muujisay baa mahad iska leh. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta ka shaqeeyan arrintan. Saad garanaysiin, hadda saddex qayb ahaan baa loo fadhaa inay indhihii ku dhexayaan ma ogiin. Ilmaha yaryar ee hadda meesha la soo joojiyo PP2 ka gudbahayaan, ilmahan kale oo uniformka qabaan laakiin luqunta waxa ugu jirto waa kala kalar, waad garanaysa, inta waa cadin, xaggana waa jaalla. Labadan qayb waxay ka baxayaan madrasay ka gudbahayaan oo kalaaska lixaad iyo kalaaska sagaalaad ah. Bal ayag haddana waxaa u sii koreysa, waxay suubinayaan haddana national examination, KPSEA oo grade 6 iyo KJSEA oo grade 9. Ilmaha madrasad meeshan aad arkaysiin waa kuwii hadda meeshan gabdhihii wanaagsanaayeen ee wiilashii wanaagsanaayeen ee meeshan intaasoo carabi ku hadlayeen. Shahaadada maan meeshan ay ka qaadayeen waxaa loogu talagalay meesha hadda ay joogaan ay kasii durqaan moogiye, hadday madrasa magaalada galaan meel ka hoose inaysan ku dhicin. Iskuulka madrasooyinka Gaaris way isku xiran yihiin. Haddaba meesha cunuga uu joogo meel ka sarre uu siyaadi moogiye dib oogama dhacay. Waan soo joojin doonaa meeshan grade 6 certificatekoodana meeshan aan ku bixinaynaa. Ilmaha u horeeyaan zawaad baan oogu daraynaa. Kuwii kalena ee meesha shahaado ka qaadan waayaan, waxaan codsanaynaa maalinta waalidka hadda macallin meesha uu sheegay taariikh 25 ee loo imaanayna report form aad qaadatiin inaad shahaadooyinka u qaadeen labada qaybo, grade 9 iyo grade 6. Inta waxaan ku dari, ilmaha hadda madrasada loogu akrinay oo iskuulkana uu ku lamaanayo waa cunug xagga diin iyo maadiba ka dhisan. Taa marka waxay saacidi cunug hadduu marna diinna ka dhisan yahay, xagga maadigana iskuulkana uu ka dhisan yahay, waxyaalaha hadda waalidka qaarkii meeshan ay ka dhawaajiyeen ee Munaarana aan lagu arkin inay ka gaashaantaan. Maxaa ka mid ah? Walaalkii Maxamed Macalin wuxuu ka dhawaajiyey iskuulla waxaa jirtaa qish suubiyaan. Hadalkiisa waxaan dhegeysta aniga walaale. Iskuulla meesha Gaaris waxaa jirtaa nagula imtixaame, ilmahayna horseed u noqdeen. Macallinkii kalaaska ugu jiray ee lacag lagu bixinay ee waqti lagu bixinay inuu dhegaysan waayo macallinkii kalaaska ugu jiray lagu aamino, higsigiisa iyo wuxuu rabana ay noqotay inay imtixaan meel kale uu ka aado, uu soo xado. Run baa fiicane, diinna asal kuma laha, dhaqankeenna asal kuma laha. Bal iska dhaafee, arrintaa maxay sababtay? Waa midda walaalkii uu ka dhawaajinay, nin MP lacag ilmo ku bixiyey, dibadda u qaaday, inay ka soo carareen oo waxyaala